Kuna kitongoji kinaitwa Kibori. Nadhani hata meneja amefika mwenyewe, na kama sio meneja ametuma ujumbe, amemtuma mjumbe. Hali naye pale imeshakuwa nikiahidiwa ya kwamba mtatusaidia umeme pale. Nimeshaongea sana na meneja. Hivyo langu injinia ni kukuomba uweze kuikumbuka huo mji, kwa sababu pale huo ndio mji hauna umeme. Utapita utakuta umeme Donyosambu, utapita utakuta umeme Lengijave. Nikuombe injinia, kama kuna uwezekano hata leo kesho ukaja nikakuonyesha. Asante.
Vingi bado havijafikiwa na umeme, lakini naomba tu tuwe na subira kuanzia bajeti itakayokuja tukumbushane ili tuweze kuyafikia hayo maeneo na tuone tuyaongee kwenye mpango wa utekelezaji.
Bado kuna changamoto kwamba asilimia kubwa ya watu hawakupewa umeme. Tulikuwa kwenye ziara ya kila kitongoji na kwamba kule tumebaini kwamba ni ukweli mmesimamisha zile nguzo, lakini asilimia kubwa ya wananchi bado hawakufungiwa umeme. Ningetamani kujua kwamba ni mpaka lini mje mwasaidie wale wananchi basi, kwa sababu sidewalk ndio hiyo inaishia kwenye mpango wenu, kwamba wangeweza kusaidika waweze kupata umeme wale ambao hawana. Tayari wamesuka nyumba zao, ni kwamba wanasubiria ninyi muweze kuwafungia umeme. Hilo ni moja, lakini kwenye kabrasha ambalo mmetupa mmeandika kwamba kuna mradi wa Kimnyak na Olmoringiringa ambao mradi upo kwenye maandalizi. Sasa ningetamani kujua kwamba huu mradi ambao umeandika Kimnyak na Olmoringiringa ambao uko kwenye maandalizi ni mradi wa namna gani? Kwa sababu kule Olmoringiringa kuna kitongoji kile cha Melembuki, watu wengi hawana umeme, na ningejua kwamba mna mpango gani. Lakini pia kwa upande wa Kimnyak bado kuna sehemu ya watu kitongoji cha Mitaroni pamoja na Uavi hawana umeme. Ningetamani kujua kwamba je, huu mpango ni kwa ajili ya kuwajaziliza wale wananchi umeme au ukoje huo mradi? Swala la tatu, kwenye kijiji cha Olevolos kitongoji cha Vitendo kuna changamoto ya umeme kwamba umeme hauna nguvu. Umeme upo lakini hauna nguvu. Ikifika majira ya saa 2 usiku kwa muda tu mfupi unazimika kwa sababu wenyewe uko chini, hauna nguvu, na wananchi wanahitaji kwamba wasaidike, labda kama ni transformer au namna ninyi ambao mtaunganisha kwamba wananchi ule umeme kuboost uwe na nguvu. Ni lini mtakuja kuwasaidia wananchi wale wa kijiji cha Olevolos kitongoji cha Vitendo ili umeme ule upate kuwa na nguvu? Wameunganishwa umeme lakini umeme hauna nguvu. Naamini injinia umenielewa, naomba majibu. Asante.
Tunatoa hofu kwa wale ambao hawajafikiwa, hii miradi ni endelevu. Kwa hiyo wawe na subira, wananchi wote watakuja kufikiwa. Kwa swala la Olimringa Linga na Wavi, kama nilivyosema iko kwenye mpango. Kwa hiyo tunasubiri bajeti itakayokuja kwenye utekelezaji wa miradi. Kama ikishatoka hiyo bajeti kuanzia mwezi wa 7 tutajua utekelezaji wake unaenda, na uzuri tunawasiliana, nadhani tutafika hilo eneo na bajeti ikishatoka tutawasiliana tuone utekelezaji wake unakuwaje. Issue ya low voltage, umeme usiotosha, ni kweli, kwa sababu utekelezaji wa hii miradi kwenye maeneo yetu unakuta leo umeweka transformer labda ya size ya 100, kwa kipindi kile inakuwa inatosha, lakini kwa sababu umeme ukishafika maendeleo yanakuwa kwa kasi na wananchi matumizi yanaongezeka kila siku. Ikishatokea hiyo changamoto, TANESCO tunakuja kuboresha miundombinu yetu. Kama ni transformer iligeuka ya kipindi kile iliyowekwa kwa sasa ikidhi mahitaji, tunabadilisha transformer, au kama wanahitaji kuongezewa transformer nyingine isiwe moja tena ziwe mbili, huwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo nashukuru umetupa hiyo taarifa, na mimi nitawafikisha kwa idara husika kwa ajili ya utekelezaji.